الحمد لله، الحمد لله الخالق الرازق ذي القوة المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni lakini pia kuihusia nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo imebeba kichwa cha habari kisemacho fadlu sadaqa walistighfafi ani sual, ubora wa sadaqa na kujizuilia na kuomba. Ndugu Waislamu, tunahimizana sana katika masala mazima ya sadaqa, kwa sababu kama tunavyokariri kwamba tunapita hapa duniani tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambako kuna maisha marefu, na hakuna kitakachotusaidia katika maisha hayo isipokuwa kile kitu cha kheri ambacho tutatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo ya kheri ni sadaqa. Tutaishi na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam an Hakim ibn Hizam, yaliyopokewa na sahaba Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume alisema, aliyadul ulya khairun min alyadi sufla wa bidaa biman ta'un, rawahu al-Bukhari. Mtume anasema aliyadul ulya, mkono wa juu, kwa maana mkono wa kutoa sadaka, khairun, mkono huo ni bora, min aliyadi sufla, kuliko mkono wa chini, kwa maana ule mkono wa kupokea kwa kuombaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wabda biman ta'ul, sadaka hiyo basi anza katika wale wanaokuhusu katika familia. Hayo ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utaona ajabu mtu karuzukiwa, lakini ndugu zake wanaishi kwa shida shida, kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya ubakhili. Ndugu wanapata shida, familia haina raha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha wabda biman ta'un, anza kwa wale ambao wanakuhusu katika familia. Katika maelekezo ya wanawachuoni wamefafanua hii hadithi wakasema, min afdali ni'amillah, katika neema bora katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala abdihi, juu ya mja wake, saatu rizqi, ni kukunjuliwa riziki, wa bastatul mal, na pia kukunjuliwa mali, wa khairul mali, lakini mali iliyokuwa bora, mali ile ambayo waqa bihi almar'u nafsa, ambayo amejikinga kwayo mtu kwa nafsi yake, dhulla sual, kwa udhalili wa kuomba. Hii ndio mali iliyokuwa bora. Wa hafidha bihi maa wajihi, na akalinda akahifadhi Kwa kiasi hicho alichoruzukiwa na Allah maji ya uso wake. Faman arafa linafsihi haqqaha, atakayejua haki yake kwa ajili ya nafsi, wabagha laha saada, na akaitakia mafanikio, daaba, basi mtu huyo huwa anaendelea wasaa, na anapiga mbio fi tahsili ma yuwaffiru karamatahu, katika kupata kile ambacho kitakachokamilisha utukufu wake na hadhi yake. Wayughnihi an sual annas, na kitakachomtosheleza akaacha kuwaombaomba watu, kwa maana akajishughulisha na biashara na kazi mbalimbali. Wajaala lahu yadan iddahum, na akajalia yeye, akafanya yeye, akawa yeye kuwa ni msaada mbele za hao watu. Walam yaj'al li ahadin alayhi fadla, na wala hakuwa ni mwenye kujalia kwa yeyote juu yake kwamba apate fadhila kwa mtu huyo, bali huwa anajishughulisha yeye mwenyewe kwa kazi mbalimbali, kwa biashara mbalimbali. Hii ndio saada ambayo anatakikana mtu aifanye, hususan Muislamu. Wa amma man radhiya bil hawani, ama yule ambaye ataridhia kwa unyonge, yani kujinyongesha, wa qani'a bidun, na akakinai kwa ule uduni, wastataba rahata wadaa, na akatafuta uzuri wa mapumziko na kuto kujishughulisha, fala yubali an yu'arrida adima wajihi, basi hatajali mtu huyo kuiingiza ngozi ya uso wake lilimtihani, kwenye mtihani mkubwa. Na hapa wanaochuoni wanakusudia kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ngozi hii ya uso wake, kwa maana siku ya Kiyama mtu ombaomba, afya anayo, hana kasoro yoyote, akawa mtu anaombaomba, basi atafika siku ya Kiyama nyama zake za uso hazimo. Wala yulimuhu, na wala mtu huyo haimuumizi, ai yustabaha karamatuhu, kuvunjwa ile heshima yake, yani haumii kabisa. Nguvu anazo za kwenda kuomba kazi pahala akapata kibarua, lakini yeye ni mtu wa kuombaomba tu, au kufanya biashara, lakini yeye ni mtu wa kuombaomba. Hili halitakikani katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya dini hii kwamba ni ya watu ombaomba, watu maskini, ni watu ambao wakupigapiga mizinga. Hapana, Mtume kahimiza sana uchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchumi na akataka watu wake wawe wachumi, hata ikawa ni kazi ndogo, lakini ukawa unapata riziki yako wewe mwenyewe. Mwana wa chuoni huyu aliyefafanua hadithi hii akaendelea, waturaq ala ma fi aidi nnas izzatuhu wa ibauhu, na akawa anaridhia kumwagwa heshima yake na utukufu wake juu ya vile vitu ambavyo viko katika mikono ya watu, kwa sababu aghlab mwanadamu ni kiumbe ambaye hapendi kuombwa. Ndio kawaida ya mwanadamu, mwanadamu hapendi kuombwa. Anayependa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na usipomuomba anakasirika, lakini mwanadamu hapendi kuombwa. Ayuha almuslimun, farasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuraghibuna fi sa'i lijalbi rizqi min turuqihi almashru'a. Mtume anatuhamasisha katika kwenda mbio kutafuta riziki katika njia zake zilizowekewa sharia. Waliyakuna lana fadlu at-tasadduqi ala albu'asa walmughwizin, na iwe kwetu sisi Waislamu tuwe na ziada ya kutasaddaq, kwa sababu ukitafuta utatoa. Waarabu wanasema man la shay'a la yu'ti, asiyekuwa na kitu hatoi. Asiyekuwa na kitu hatoi. Na kitu utakipataje? Lazima uchakalike, lazima uhangaike. Kwa hiyo mwanachuoni huyo anasema waliyakuna lana fadlu tasadduqi ala albuasai walmu'ziwin, juu ya wale wenye hali mbaya na wenye mahitaji. Wala nakuna mimman yamudduna aidiyahum lisuali nnas, na wala tusiwe katika wale ambao wananyoosha mikono yao kwa ajili ya kuwaombaomba watu. Wayaqnauna bima yulqa ilaihim min futati almawaid, na wakakinai kuviendea vile vitu ambavyo ni makombo katika meza za watu. Wasiwe hivyo Waislamu. Wayahuthuna ala al-infaq, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika hadithi hii juu ya kutoa fi sabili alkhair, katika njia ya khair. Ukakuta madrasa inajengwa, peleka pale. Msikiti unajengwa, peleka pale. Wa halumma jara, katika zile khairi. Kama umeruzukiwa, chimba kisima, watu wanufaike na maji hivi na hivi, ile sadaka kubwa kabisa. Waangalie wale ambao wako katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, walimu wa madrasa, kwa sababu unaweza kusema kwamba katika watu ambao wameachwa hawaangaliwi ni walimu madrasa. Hali ngumu, na wanafanya kazi kubwa kubwa kabisa kumwelimisha mtoto kuanzia alifu mpaka akajua Qur'ani, kazi kubwa ndugu zangu Waislamu. Watu namna hii waangaliwe, mikono yetu inyooke kuwasaidia watu kama hawa, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza juu ya kutoa katika njia za kheri, mimma afaa Allahu alaina, katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa. Wa an nabda, lakini Mtume akatuhimiza tuanze bidhawil qurba, kwa wale wenye udugu tuwape ndugu zetu, minna, katika sisi. Waman talzamna nafaqatuhum, na wale ambao matumizi yao yanatulazimu sisi tuwape. Isiwe fedha unayo, watoto hawali vizuri, watoto hawalali pazuri, watoto hawavai vizuri, fedha yako haina maana, fedha yako haina maana, kwa sababu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ama neema ya Mola wako wewe Muhammad. Na akiambiwa mtume tunaambiwa na sie fahaddith, ihadithie, sio kwenda maskani ukaeleza mimi nina fedha hivi. Watoto wako waonekane kwamba ala, huyu bwana alhamdulillah karuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ala asafi shadid, kila siku kutia kidole mate, kuhesabu fedha, watoto hakuna kinachopatikana, shule hailipiwi, madrasa mwisho wa mwezi haitoki, wao halumma jara, hali ngumu. Wakati umeruzukiwa na Allah unafanya makosa, ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi hii ambayo tunaishi nayo leo katika hotuba yetu, wabda biman ta'ul, anza kutoa sadaka kwa wale ambao wanakuhusu katika familia. Huu ndio Uislamu na hii ndio dini na haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata yakuna thawabu sadaqa, ili ziwe zile thawabu za sadaqa mudhaafan wa ajruha adhima, ni mara mbili zaidi na ujira wake uwe mkubwa, kwa sababu sadaka ukianza katika familia yako unapata ujira mara mbili. Kwanza unalipwa kwa ile sadaka uliyotoa, halafu unaunga udugu, unaunga udugu, unapoza joto na hasira na husda ya ndugu yako. Lakini wewe unacho, ndugu yako hana, ana maisha ya shida hivi na hivi, lazima utajenga husda, utajenga moto katika moyo wake, utakosa thawabu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika rasulik Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi.
Ndugu zangu katika imani, narejea tena kukuhusieni, lakini pia kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Hutuba yetu ya leo imebeba kichwa cha habari kisemacho fadlu sadaqa wal-isti'faf anis su'al, ubora wa kutasaddaq na kujizuilia kuomba. Ndugu zangu, tutoe tanabahisho kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wabda biman ta'un, anza sadaqa kwa wale wanaokuhusu katika familia. Sasa ziko baadhi ya familia akisaidiwa hathamini msaada wa ndugu yake. Wako hao wasusuavu wa nafsi, ana nini bwana yule kanipa mimi eti anajifanya mimi maskini hivi. Hapana ndugu yangu, hebu kuwa na roho ya imani. Ametasadaki ndugu yako, ima kukutafutia kazi, ilinde kazi aliyokutafutia. Amekupa biashara, ilinde biashara aliyokupa. Amekupa, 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 fanya vizuri ili maisha yaendelee. Lakini kuna wasusuavu wa nafsi, wasusuavu wa nafsi, baadhi yao hawataki kushikamana ndugu zao. Akimpa sadaka hataki, na akikubali maneno basi ndio hivyo. Lakini rudi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba silatur rahimi, kuunga udugu. Ndugu yako kakupa, kubali. Kakutafutia kazi, kubali. Fanya kazi kwa nidhamu ili ustirike wewe na umstiri yule ndugu yako ambaye ametasadaki kwako. Ndugu zangu, twende tena katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia hotuba yetu. Tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchumi na anataka watu wake wawe wachumi. Sikiliza hadithi hii, ni kazi duni, lakini mithali ni ya halali, ni bora sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, ani Zubair ibn al-Awwam, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amsema, la an ya'khudha ahadukum hablahu fayati bihuzmati hatabin fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tawhu au mana'uhu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an ya'khudha ahadukum, bila shaka, kwa hakika kuchukua mmoja wenu, hablahu, kamba yake, fayati bihuzmati hatab, akaleta zigo la kuni. Mtume unajua faswaha, sio kuchukua kamba ukatembea nayo. Kuchukua kamba ukaenda katika vichaka mapori ukakata kuni ukafunga, ndio Mtume maneno yake alivyokusudia. Mtume maneno yake ni faswaha, lazima akili yako isafiri. Mtume aliposema la an ya'khudha ahadukum hablahu, kwa hakika kuichukua mmoja wenu kamba yake, fayati bihuzmati hatab, akaleta zigo la kuni, fayabiaha, akaziuza kuni hizo, fayakufa Allahu biha wajhahu, akazuia Mwenyezi Mungu kwa kuni hizo uso wake usiadhirike siku ya Kiyama. Khairul lahu, ni bora kwake yeye, min an yasala nnasa, kuliko kuwaombaomba watu. Mtume akasemaje? A'tauhu au manauhu, walimpa au walimnyima. Sasa kutaja kuni, usikae kwenye kuni. Chukua karanga, chukua nyanya, chukua magimbi, chukua hivi, chukua hivi. Si unaviona vitu duni? Bora sana ndugu yangu. Hata hao wazotaka usiwadharau, wapo katika kazi ya halali kuliko yule mzururaji ombaomba. Bora huyo anayewataka. Na kazi ambayo wewe unaiona duni ni kazi bora, kwa sababu unatafuta pesa yako ya halali kuliko kuombaomba. Watakugeuza jina. Kuna majina tunaitana huko, wewe mwenyewe safirisha utalipata. Watakuzungushia ndugu yangu dawa ya mbu. Mtu haongei na simu, akikuona anachukua simu anazungusha, baadaye hamna chochote, anakukimbia.
Panga nyanya zako, panga magimbi, panga hivi, panga hivi, chukua hichi, chukua hichi, upate riziki yako ya halal. Mtume sallama anahimiza hilo. Kataja kuni, usilale katika kuni. Nenda katika biashara yoyote ambayo wewe unaiona itakuletea riziki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye mkono wa kutoa, asitujalie kuwa ni mkono wa kupokea na kuombaomba. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku katika riziki zetu, atupe baraka katika riziki zetu, atupe baraka katika kazi zetu, atupe baraka katika maisha yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua za kheri birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma inna nas'aluka husna al khatima wal janna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم، قيموا واعتدلوا، Uzime simu, uzime simu. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Walillahi mulku as-samawati wal ard, wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum faamanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو من التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.